Ya kuzaliwa chenye nimepata nyuma sifa na miaka 100.
Mm. Mm.
Naona wapi mama?
Huoni vizuri.
Ujukuu wa siku hizi nalala peke yangu, na hivi niko na njaa itaniua.
Mm. Asante. Mm. Yes, wapenzi wa ASOV TV popote mlipo, na wasalimu sana na nawapenda sana sana. Ni mtangazaji wenu Nancy Amanda, na hapa ndo nimeshafika Nyanza-Lac. Safari ilikuwa ni ndefu sana na ilikuwa sio ya kawaida. Nadhani kila kitu mtakiona hapo mbeleni. Nimeshafika Nyanza-Lac ambako nimekuja kuonana na bibi kizee, bibi mkubwa sana mwenye umri wa miaka zaidi ya 100. Nilipopata habari kwamba kuna bibi kizee ambaye ni mwenye umri wa miaka zaidi ya 100, nikasema kwa nini nisifiki nizungumze naye? Kwa nini nisijui mambo mengi ya before ambayo sisi tulikuwa hatuyajui? Labda yeye alizaliwa mwanzo sana, anajua mambo mengi sana kuliko sisi ambao hatujakaa miaka mingi sana hapa duniani, na ni vigumu sana kukutana na mtu mwenye miaka zaidi ya 100. Nikasema acha leo nichukue safari niweze kwenda na kumuona na kuzungumza naye. Kwa watu ambao hamjafanya subscribe, fanya subscribe. Ni mtangazaji wenu Nancy Amanda, na ningependa pia niwasalimu wapenzi wa ASOV TV popote walipo, kama Darish Kanziko, Dama Mima Nana, Dajane Manduma, Papa Pierre Apotre wetu, visionnaire wetu, Papa Pierre, na pia ni wasalimu wa mama wa Lin Shopping hapo Sweden, wapenzi watazamaji wote ambao mnapenda kulike vipindi vyetu, pia ningependa niwasalimu na ningependa niwasalimu pia wapenzi wa ASOV dunia nzima na watangazaji wa ASOV Burundi, Kongo, Tanzania na dunia nzima. Fuatilia interview yangu ili uweze kujua mambo mengi zaidi. Safari ilikuwa sio ya kawaida. Tumeanza hivi.
ASOV.
Be on the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo.
Tunaweza, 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 tunaweza,
Wanawake na ASOV kwa pamoja, oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Tusonge mbele,
Tusilale,
tufunge mkanda,
tusilale,
mimi na wewe,
tusilale,
tujikomboe,
tusilale,
wakina mama. Oh, ah, ah. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Mwanamke ni nguzo imara, tumbo lake limebarikiwa. Mwanamke ni nguzo imara, wazo lake huonyesha dira.
Tunaweza, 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 tunaweza,
Wanawake na ASOV kwa pamoja, oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Tusonge mbele,
tusilale,
tufunge mkanda,
tusilale,
Mbele, mimi na wewe tujikomboe, tufike mbali, tuheshimiwe na ASOV tusimame. Oh, ah, ah. Mimi Wastara Juma nasema wanawake tusimame kutetea haki zetu, mali zetu, watoto wetu. Wanawake tujitambue sasa, tuna thamani kubwa katika uso wa dunia. Bila mwanamke hakuna uongozi, familia, mali.
Yes, wapenzi wa ASOV TV popote mlipo, na wasalimu sana na nawapenda sana sana sana. Ni mtangazaji wenu Nancy Amanda. Na kabla ya kuanza interview yetu, kwanza namshukuru Mungu tumefika salama, japokuwa ndo hivyo tena tumefika usiku, lakini nadhani kesho asubuhi, yes, mtaona ni kwa nini safari yetu ilikuwa ndefu sana na ni kwa nini tuliweza kuchukua safari ndefu kama hii na kuja hapa Nyanza-Lac kwa ajili ya kitu fulani ambacho mtaweza kukiona kesho. Kabla ya kuanza interview, nitawasalimu wapenzi wa ASOV TV popote walipo, Darish Kanziko, Dama Mima Nana, wamama wa Linköping hapo Sweden, watangazaji wa ASOV Burundi, Tanzania, Congo na dunia nzima, bila kumsahau Mama Jeanne Manduma, bila kumsahau apotre wetu visionnaire Papa Pierre, yes, na watu ambao mnapenda kulike vipindi vyetu na kushare, wote ningependa niwasalimu. Hapa ni hotelini ambapo tumefika, lakini tunataka tupumzike, alafu mambo mengine yataendelea kesho ili muweze kuelewa ni nini sababu na maana sisi kuchukua safari ndefu kama hii na kuja Nyanza, tulikuja kutafuta nini. Yes, nadhani kesho asubuhi mtaweza kujua ni nini ambacho tumekuja kutafuta. Asante sana.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza, oh, tudai.
Baada ya kupigiwa simu kwamba jijini Nyanza-Lac kuna bibi kizee mwenye umri wa miaka zaidi ya 100, ASOV TV tukasema sio mbaya kama tukienda kukutana naye na kuzungumza naye ili kujua mambo kibao ya hapo zama za kale. Safari yetu ilikuwa sio ya kawaida. Tulianza safari yetu mwendo wa saa 6 saa 7 na tulienda mpaka usiku, tukafika hotelini tukalala. Asubuhi mapema tukaamka na kusema itabidi sasa tuanze safari yetu ya kwenda kuonana na bibi na tuzungumze naye. Yes, wapenzi wa ASOV TV, kama mnavyoona nimeweza kufika hapa nyumbani kwa bibi ambaye niko na mazungumzo mengi sana ya kuzungumza naye, hususani kujua kuhusu kitambo au angaliki vijana ilikuwa vipi na vitu vingine tofauti kama labda maisha ya siku zote na kitu kikubwa kichonileta hapa. Bibi, habari yako?
Salama baba.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina la kuzaliwa na la Mwenyezi Mungu niko Chiza la kuzaliwa. Chenye nimepata nyuma Sifa.
Sifa. Bibi, una miaka mingapi?
Na miaka 100.
Miaka 100. Ulikaa miaka mingi sana mpaka umeeneza miaka 100. Watu tulikuwa tunazoea wabibi wa miaka 100 wanakuwa hawaoni tena vizuri, wabibi wa miaka 100 wanakuwa hawawezi tena kuzungumza vizuri, lakini wewe unazungumza vizuri na unaona vizuri. Ni huoni vizuri, lakini kuzungumza unazungumza vizuri.
Naona wapi mama? Nikivisikia vingine vinanipita sisikii.
Bibi, hivi babu yupo? Hayupo?
Yeye alikufa.
Alikufa. Bibi, ni nini labda unaona kwa sasa vijana wa sasa wanafanya ni tofauti na nyie kipindi mlikuwa mko vijana mlikuwa hamfanyi?
Ishi hivi mnaofanya Na sisi zamani tulikuwa na yetu mapendeleo yetu tunajua.
Yeah.
Lakini haya ya vijana ya siku hizi sijui.
Vijana wa siku hizi wanakuwa ni wa karamsi sana, wanakuwa wanapenda kufanya vitu ambavyo labda ni tofauti na mlivyokuwa mnafanya nyie mwanzo. Watoto wa siku hizi wanakuwa hawana ile heshima sana kwa wazazi wao, lakini inasemekana kwamba nyie kipindi mlikuwa mko wadogo, mlikuwa mko na heshima sana, mlikuwa mnawaheshimu sana wazazi wenu, mlikuwa hamwezi kufanya kitu kama wazazi hawajawaruhusu.
Hawana. Hawana. Ndio.
Unadhani ni nini sababu inawafanya vijana wa leo wao wakuwa wanafanya vitu ambavyo nyie zamani mlikuwa hamwezi kufanya kama wazazi hawajawaruhusu?
Hivi vya siku hizi leo, vya zamani pangekuwa wanavifuatilia, walikuwa watoto wazuri. Lakini siku hizi akuone wewe ni mzee, hata akiwa wa kiasi hii anaweza kukupiga kakumwagia mchanga. Lakini vya zamani ulikuwa unakutana na mzee ana kamzigo unampokea, leta nikupokee bibi, asante. Ndio tulipata maisha haya. Lakini wa siku hizi ni hatari, ni magumu sana. Kama mimi hapa ninovaa zenyewe hazikufuliwa, nilokaa na miaka na miaka sikogi, akiniona munjia tena anaanza kusema funga yako, funga, toka. Namtokea, anapita na ndio yenyewe wanayo wa siku hizi, lakini wa zamani hata.
Mlikuwa hamna. Kwa sasa ni vigumu sana watu tukae miaka mpaka 100, lakini watu wa zamani mlikuwa mnaweza kukaa miaka mingi. Unadhani ni tatizo ya chakula tunachokikula saa hizi au ni sababu gani nafanya kwa sasa watu hatuwezi kukaa miaka mingi, kuishi miaka mingi?
Najua hayo.
Au ni chakula hivi, hiki chakula ambacho tunakikula ndio hicho mlikuwa mnakikula na nyie zamani?
Tulikuwa tunakula ugali, mboga, maharagi, ndizi, mahole, ndio tulikuwa tunakula kwa heshima. Baba yako akiwa karibu na mlango huwezi kumpitia ipo. Mama yako akiwa na ugonjwa, wewe ndio unashika vile vyungu vyote. Unafagia, unalima, unapiga, unasonga, unampa baba kwa heshima. Lakini wa siku hizi mkumpa baba kamkono kamoja. Hivyo vinatimia hivyo.
Hapana, ni ukosa adabu.
Ya siku hizi ninaoona ni hayo, mtoto wa siku hizi hawana heshima, hawana adabu. Ukimwambia neno anakutizama hivi kama wewe si mtu. Ndio.
Okay. Vijana wengi tena bibi, tukitizama vijana wengi siku hizi wanakuwa wanachukua wanawake bila hawajaoa, lakini nasikia nyie zamani mwanamke alikuwa hawezi kuishi na mwanamume kama hawajamuoa. Alafu nasikia nyie walikuwa wanakuchukua wanakupeleka nyumbani kwa mwanaume, unajikuta umeshakuwa uko na umeolewa.
Ndio.
Lakini saa hizi tunajuana kwanza, tunazurura ndio tunaoana.
Ndio mnayo hayo.
Eh.
Lakini kwa zamani ukikutana na huyo anataka kukupeleka unamkimbia.
Eh. Eh.
Sasa yule naye anakujibu hivi, mbona nikimbia ni nini?
Eh.
Huyo mwingine mkike mko pamoja, anamjibu ayuko nakuogopa.
Eh. Eh.
Ndio vile vilikuwa.
Ilikuwa ni rahisi kuishi na mtu ambaye wazazi walikuchagulia? Ilikuwa ni rahisi? Mm.
Wenyewe ndio walikuwa wanakuchagua.
Wazazi ndio walikuwa wanakuchagulia mwanaume wa kuolewa naye.
Na mwanaume anachaguliwa na wale wa mama yake na baba yake.
Mm.
Chukua marule lua.
Mm.
Bila kuchukua marule, acha.
Mm.
Ule ni laana.
Mm.
Sio wa kusema tena nimkimbilie nimchukue.
Mm.
Huna faida hiyo yote utampata eko. Ndio visi walikuwa wanaambia watoto wao.
Mm. Mm.
Na we mwanamke we kike, mama yako anakwambia ile nyumba nataka bakuchukue. Hawana hicho chochote.
Mm.
Utakwenda kuhangaika bure ukalishika sasa.
Mm.
Ndio chenye tulikuwa nayo.
Okay. Sasa unadhani hayo maisha ya kizamani kwa sasa wakisema yarudi tena tuishi kama zamani mlivyokuwa mnaishi, unadhani watoto wa sasa wataweza kuyaishi kama hivyo? Mm.
Wa zamani.
Wakisema turudi kuishi maisha kama ya zamani tuyaishi kwa sasa, unaona watoto wa kisasa watayaweza?
Maisha ya zamani. Habawezi. Habawezi.
Hata.
Okay, bibi, kama mfano ukikutana na vijana unataka kuwapa ushauri, utawashauri nini?
Kukutana na vijana
Wakikwambia uwape ushauri vijana wa leo kutokana na tabia zao.
wale Vijana vya wanawake ni mshauri atanikubali. Nitapigwa. Atanijibu wewe ulienda. Mimi ndio nataka nikae kwetu. Nipakae nipafanye nini? Viishi na wewe usio ukaa kwenu na mimi nitaenda. Ndio tiwa kujibu hilo.
Kweli.
Haki ya Mungu.
Ni hatari sana. Okay, bibi, kwanza mi nashukuru sana kwa mazungumzo yako, lakini hivi bibi, kwa hiyo miaka yako 100 unaweza kupata mchumba labda?
La la la. Huyo mchumba nimfanyeje?
Uzae labda watoto.
Alhamdulillah. Uzazi si wa kukamata hivi hivi. Unatokeana na Mwenyezi Mungu aliyokubarikia.
Una watoto lakini?
Mimi nilizaa watoto hawa kukafa hawa kukabakia mmoja na jina lake ni Haruna.
watatu, wawili,
Ndio wako wanazaa.
Wanakuzalia wajukuu.
Wajukuu wa siku hizi. Nalala peke yangu. Mtoto mkubwa kwanza alizaa watoto 11. Mwenye kumfuata kazaa watoto 12. Hao wote
Hawaji kukuona, hawaji kukusaidia hata kazi.
habanioni, Yala, nishairiwe mimi ni nani? Ingekuwa ni nyumba ya bati mkao ndo wangekuja kama nakimbilia mabati hivi, nao wanako wanagombania ai mikazi hii. Ndio wako wanagombania na wakigombania hawatapata. Mtasho kutafuta huko hivi. Ukishakufa ndio unaacha vitu vizuri vya kuzidi yale mapenzi unakuwa unapenda bibi.
Hapana.
Aho, ndio.
Okay, pole bibi. Mi nafurahi kuwa ni umenipokea, nafurahi kuwa tumeongea.
Asante.
Nilisema ni vizuri maana ni vigumu kukutana na bibi mwenye miaka 100 au kuzidi, kwa sababu tumezoea siku hizi watu wanakufa mbio, ni vigumu sana. Nikasema bibi wa miaka 100, kwa nini nisichukui muda, nisisafiri nikaja nikaonana naye nikazungumza naye. Nashukuru nimekukuta, tumeongea mambo mengi, umeniambia vitu vya zamani ambavyo nilikuwa sivijui.
Ndiyo.
Hivi zamani na ni vitambulisho vyenu vilikuwa viko vipi? Hizi karangamundu za kwenu zilikuwa ziko vipi? Zilikuwa zinaandikwa na mashine au na mkono?
Zamani palikuwa ndangamundu.
Zamani kulikuwa hakuna.
Siwezi kusema mawongo wakao. Tumekuwa hatukuona hizo ndangamundu.
Mlikuwa mnatumikisha vitambulisho vya aina gani?
Vitambulisho vya kwenda wapi?
Kwa hiyo mlikuwa mnaishi tu hivi hivi?
Hivi hivi.
Yaani ulikuwa ni uhuru, amani.
Na hii barabara imepasuliwa, niko kijana ya kwenda Ujumbura. Walikuwa wanapeleka mboga muma mitumbo. Wanaenda banashota. Hakuna gari ilikuwa inapita wakati nilikuwa kijana na mimi mtoto mdogo.
Manake hii barabara ilipasuliwa wewe umeshazaliwa.
Nimeisha kuwa.
Bora wanasema barabara zilipasuliwa na wazungu walivyokuja ndo kupasua mabarabara bikaanza. Yaani kipindi cha wazungu wewe ulikuwa upo bibi?
Nilikuwa nipo.
Ulikuwa upo. Ulikuwa uko kama na miaka mingapi?
Nilikuwa kama nimemaliza miaka 15.
15.
Ndio vikiringo nilikuwa emu.
Kipindi cha wakoloni nasikia walikuwa wanawachukua wanaume ndo wanapasua pasua barabara ili magari yapite. Okay. Okay, asante sana bibi. Mimi nafurahi sana, nafurahi sana kwa tumekaa tumezungumza mambo mengi, nimejua mambo mengi sana sana sana.
Ndiyo.
Asante, na nitarudi tena kwa siku nyingine, nitakuja na zawadi yako.
Asante.
Aya, usijali bibi.
Yala.
Aya, asante.
Na hivi niko na njaa. Itaniua.
Nitakununulia nani unga utasonga ugali, sivyo?
Unga wa mahindi, shile wa muhogo.
Wa mahindi. Usijali.
Sawa.
Yes, wapenzi wa ASOV TV, watu ambao wamefuatilia interview yetu, nawashukuru sana. Nilikuwa hapa na bibi na hapa ndio mwisho wa interview. Kwa watu ambao hamjafanya subscribe, please fanya subscribe, like, share na comment. Tumezungumza mambo mengi sana ambayo mi nilikuwa sijui na wewe pia ulikuwa haujui. Kwa hiyo usikose kufanya subscribe, na ningependa niwashukuru sana wapenzi wa ASOV popote mlipo, wamama wa Linköping hapo Sweden, da Mami Manana, da Rich Kanziko, da Jean Manuma, bila kuwasahau watangazaji wa ASOV Burundi, Tanzania, Kongo na dunia nzima. Tunawapenda sana. Alikuwa ni mtangazaji wenu Nancy Amanda, na nilikuwa nimemtembelea bibi hapa Nyanza-Lac ambako tulikuwa na mazungumzo. Chao, bye. Asanteni sana.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka.